Chumba, hujambo na karibu. Marubani wa shirika la ndege la Kenya Airways wanaogoma wameagizwa kurejea kazini kesho asubuhi bila masharti yoyote. Jaji wa mahakama ya kushughulikia mizozo kati ya waajiri na wafanyakazi Anna Mwaure kwenye uamuzi wake pia amewaagiza wasimamizi wa shirika la ndege la Kenya Airways wawaruhusu marubani hao kurejea kazini bila vitisho vyovyote au adhabu kwa kushiriki kwenye mgomo huo. Mtazamaji, uamuzi huo umetolewa baada ya mahakama hiyo kuziagiza pande mbili zinazozozana kutafuta suluhisho litakalotoa mwongozo wa mashauriano kumaliza mzozo baina yao.
Respondent members, and especially the Kenya Airways pilots, to resume their duties as pilots by 6 a.m. on 9th November 2022 unconditionally. 2, the applicants KQ to allow the pilots to perform their duties without harassing them or intimidating them, and especially by not taking any disciplinary action against any of them pending the hearing and determination of this suit. 3,
Pilots resume work. Let the airline stop bleeding. Let the pilots obey the court order. That's really all that we understood the judge to be saying.
We are grateful to the court that the court has resoundingly declared that the path of intimidation that the Kenya Airlines had taken against them must cease. And that's a court order that Kenya Airways will not partake further intimidation of the pilots. They have to come to the table in good faith and negotiate this dispute.
Appreciate that the right to industrial action is enshrined in our law, in our constitution, and it has therefore been their case that they have very legitimate, very weighty issues that have to be dealt with for the future well-being of KQ.